Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Agosti 16, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara itapigwa leo, ambapo bingwa mtetezi klabu ya Yanga wanaanza safari ya kutetea ubingwa wao wakiwa ugenini katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Na kwa mchezo huo Yanga hatihati kumkosa mlinda mlango wao Djigui Diarra aliyepata maumivu kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Jumamosi iliyopita. Mchezo wa mapema saa 8 mchana leo, Singida Big Stars watakuwa dimbani dhidi ya mafandi wa Tanzania Prisons, na baadaye saa 1 usiku Dodoma Jiji wataumana na Mbeya City. Na matokeo ya mchezo wa jana usiku, Namungo FC walitoka sare ya magoli 2-2 na Mtibwa Sugar, na hivyo Ruvu Shooting kuongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 3 na goli 1 kileleni. Kwingineko, kuelekea pambano la marudiano la masumbu ya uzito wa juu duniani Jumamosi hii ya Agosti 20 kati ya bondia wa Uingereza Anthony Joshua dhidi ya bingwa wa dunia wa uzito wa juu kwa sasa Oleksandr Usyk kutoka Ukraine. Joshua ametamba kwa kusema lazima amkalishe Oleksandr Usyk. Joshua ameahidi kuonyesha kiwango cha juu cha masumbwi na kurudisha mikanda yake ya WBA Super, IBF, WBO na IBO aliyoipoteza katika pambano la kwanza dhidi ya Usyk. Pambano hilo linovuta hisia za wengi litafanyika Jumamosi Agosti 20 katika jiji la Jeddah nchini Saudi Arabia. Na sasa tujibu ya swali la jana lililouliza, mwezi Aprili mwaka 2011 kocha Louis van Gaal alifutwa kazi na klabu gani barani Ulaya? Na jibu ni mwezi Aprili 2011 Louis van Gaal alifutwa kazi na klabu ya Bayern Munchen ya Ujerumani. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Festo Mbawala, Enoch Junior Timoth na Nigel Patson. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza nani ni mfungaji bora wa muda wote wa NBA na amefunga alama ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kocha wa klabu ya Chelsea Thomas Tuchel na kocha wa Tottenham Antonio Conte wameshtakiwa na chama cha soka cha nchini England kufuatia majibizano yao ya siku ya Jumapili baada ya mchezo wa ligi kuu ya England kati ya Chelsea na Tottenham Hotspur kumalizika kwa sare. Wawili hao walionyeshwa kadi nyekundu baada ya makabiliano yao ya hasira na sasa watakaa nje michezo mitatu mfululizo. Na siku ya Alhamis Agosti 18 makocha hao wanataraji kuitwa kujibu shtaka hilo. Pia shirikisho hilo limeanza uchunguzi juu ya kauli ya Thomas Tuchel baada ya mchezo huo aliposema mwamuzi Anthony Taylor kwa sasa asipangwe tena kuchezesha mechi za Chelsea. Na mchezo mmoja wa ligi kuu nchini England ulipigwa usiku wa jana na kushuhudia majogoo wa Anfield Liverpool wakitoka sare ya pili mfululizo baada ya mchezo wao dhidi ya Crystal Palace kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Nyota mpya wa Liverpool Darwin Núñez alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kumsukuma na kumpiga kichwa mlinzi wa Crystal Palace Joachim Andersen katika dakika ya 57 ya mchezo. Liverpool wana alama 2 wakiwa nafasi ya 12 na Jumatatu ijayo watakuwa na mchezo dhidi ya Manchester United inayoburuza mkia katika msimamo wa EPL, na endapo United ikishinda mchezo huo basi itakuwa juu ya Liverpool kwa tofauti ya alama 1. Upande wa touchline, baada ya wiki ya pili ya msimu mpya wa EPL, leo mchambuzi wetu anatukumbusha kuendelea kujisajili na wale wanaoongoza kwenye EA Radio Fantasy League.
Usiku wa kuamkia leo Liverpool wamecheza na Crystal Palace kwenye EPL. Sare ya bao 1, mchezo umemalizika hivyo. Wametamatisha wiki ya pili ya East Africa Radio Fantasy League ambayo mpaka hivi sasa Joseph Akad anaongoza akiwa na points zake za kutosha kabisa 195, lakini Gaigai FC anashika nafasi ya pili. Saka Unit Team ndio anashika nafasi ya tatu mpaka hivi sasa kukimbizana. Kumbuka hawa wote wanafukuzia 400,000 na kingamuzi kutoka DStv kama wakibahatika kuwa mshindi wa kwanza, lakini wa pili 150,000, wa tatu 50,000. Haujachelewa, tembelea www.fantasy.premierleague.com kwa kodi ya W4O7WZ kwa herufi ndogo ili uwe sehemu ya Fantasy League, ligi tajiri Tanzania. Kumbuka EA Radio Fantasy League imedhaminiwa na DStv Tanzania.
Na kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.